Mwenyekiti, kwanza nikushukuru wewe mwenyewe na uongozi mzima wa hii timu, lakini pia niwashukuru nyinyi wote wachezaji. Mnafanya jambo la muhimu sana kwa karne hii. Michezo ni sekta muhimu, hata sisi kwenye Chama cha Mapinduzi ndani yetu. Ni imani mnakuza vipaji, tunatarajia Mungu akijalia baadaye tunaweza kupata ajira. Inawezekana kwa sasa hivi mkaona mnapoteza muda, lakini hampotezi muda, kuna kitu mnatengeneza. Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia, Mwenyezi Mungu aweze kubariki, muweze kufanikisha malengo yenu. Lakini kama alivyosema mwenyekiti hapa, mimi leo nimefurahi sana. Timu hii naisikia sana, lakini sijashuhudia kuiona. Ila leo na imani yangu kuanzia sasa hivi hata nikiitwa naweza kuthibitisha tuna timu na timu imara. Hongereni sana.
Matatu jamani.
Nina imani tuna timu imara, msivunjike moyo. Kwa maana hiyo sasa nahitaji, najua timu inahitaji, ina gharama. Na mimi kupitia vikao na viongozi wenzangu wa mbalimbali, tutawasiliana na viongozi wenu pale panapohitajika jambo, tutateta, tutaangalia tumfuate kiongozi gani ili mradi tuboreshe timu yetu ya Magufuli. Kwa hiyo ni imani, kwa sababu viongozi tuko karibu, watatuambia. Nawashukuru, nimeambiwa wamepata mipira, hongereni. Endeleeni kupambana, endeleeni na jitihada. Inawezekana ni njia ya kwanza, kwa sababu anasema hii timu si analeta maneno na, lakini kwa kuwa mna mpango kazi, mna jambo mnatarajia, endeleeni kupambana na sisi kama viongozi, tupo pamoja. Pale mnapokuwa hitaji msaada, tunaomba tushirikiane ili tuweze kusaidiana. Na vile vile mwenyekiti, inawezekana umeambia kweli mbunge mlimuomba. Kwa bahati mbaya sasa hivi mwenyekiti, nataka kutafuta muda tena wa kuja vizuri kuongea na vijana, lakini nimefurahi sana leo, nimejihakikishia leo, si maneno ya kuambia kuna timu, lakini naisikia tu, ila leo nimeiona. Najua kuna kero ya viwanja. Mwenyekiti, tumeongea, tunaomba kuna greda litakuja. Likija mwenyekiti, tutasimamia vizuri kutoa maelekezo tupate kiwanja kilicho kizuri zaidi. Ni imani yangu kiwanja hicho tutatumia kwenye michezo, tutatumia kwa shughuli zingine mbalimbali, kitatufaa. Wakati serikali eneo hili bado haijaendelea na matumizi yake. Mwenyekiti, niishie hapo, nina mengi ya kuongea. Ipo siku nitakuja, hata kuna mechi mlialike na mimi niwe nakuja.
Asante sana.
Asanteni sana na washukuru sana, Mungu awabariki sana.
Matatu jamani.
29 kwa ajili ya rais, mbunge na diwani. Niwaombeni Mwenyezi Mungu akituamsha salama siku ya tarehe 29. Nyinyi mkahamasishane na mpo nyinyi vijana, mna vijana wenzenu. Tunaomba kwa ridhaa kabisa yenu, kwa manufaa kabisa, mkawachague viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mkamchague Rais Samia, mkamchague mbunge Angellah Kairuki pamoja na diwani wetu Pius Nyantori. Mtakuwa mmefanya jambo la maana. Hata sisi tunapohitaji jambo tunakwenda maofisini kwao tukiwa tunajivunia na tukiwa tunatambua mchango wenu wa kula yenu, mmefanya jambo kubwa sana kuwaweka madarakani. Naomba mkahamasishane sana tarehe 29. Lakini kwa tarehe 11, tarehe 19 inawezekana nafikiri itakuwa Alhamisi, Jumamosi ile, panapo majaliwa tukiwa mkai, kuna mkutano wa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tutaambiwa ni wapi, lakini wanasema inawezekana ikawa pale pale chini. Basi tukipata nafasi tuweze kuhudhuria. Lakini tarehe 25 Mheshimiwa Rais anakuja pale Katapila zinapochongwa pale. Anakuja Samia tarehe 25 mwezi huu. Kwa hiyo tuna mikutano ya viongozi wetu wakubwa. Panapo majaliwa pamoja na mazoezi, basi ni vizuri tukasikie, tukaenda kusikiliza, tukasikia zile
Ukisikia beki mgumu ndio huyo hapa anaitwa Idris.
Nyuma hapo hapo mbele.
Huyu ndio kiongozi. Kaka kiongozi anaitwa Godi. Naye anacheza Kija huyu hapa beki. Winga yetu ya pembeni hii hapa. Huyu hapa Amosi. Lali anaitwa jina lake. Huyu hapa anaitwa Abdalla winga. Huyu hapa anacheza namba nyingi sana. Leo tumemweka acheze anacheza steka zote.
Shukuru sana. Nimeiona.
Tena kiungo Magufuli anaitwa nani? Huyu ndio steka yetu, namba 9 yetu anaitwa Maeda.
Nixon, kweli wewe Nixon.
Huyu beki wetu.
Hizi